Na ubunifu wangu unaitwa Waste to Compost, ambao unabadilisha taka ozo za nyumbani kwa ajili ya kutengenezea chakula cha samaki, kuku, bata pamoja na final product ambayo ni mbolea. Kilichopelekea mimi nikavutiwa na kufanya ubunifu huu ni kwa sababu kulikuwa kuna uzalishaji mkubwa wa taka ozo za nyumbani ambazo hazijawa maintained kukaa kwenye sehemu sahihi, na pia kutokana na gharama kubwa za chakula cha mifugo pamoja na gharama kubwa kwenye mbolea, ikapelekea kufanya ubunifu huu kwa ajili ya kupunguza gharama za mifugo, vile vile kupunguza gharama kwenye mbolea. Kwenye ubunifu huu nimekuja pamoja, nipo na timu yangu ya watu watatu, nikuwepo na mimi wanne, ambao wao watakuja kuelezea kwa kina zaidi kwa jinsi gani process ambayo inafanyika kwenye ubunifu wa Waste to Compost kwa ajili ya kupata chakula cha kuku, samaki na bata, na mwisho kupata final product ya mbolea.
Hatua ya awali kabisa ni namna ya kupata taka. Taka hizi ziko aina mbili, kuna taka ngumu na taka ozo. Sisi tunajikita zaidi katika taka ozo. Taka ozo nazungumzia mabaki ya chakula, maganda ya nyanya, maganda ya vitunguu, maganda ya ndizi. Hizo ndo tunazojikita zaidi. Kwa hiyo sisi kama wabunifu tulitoa elimu mtaani namna ya watu ambao wanaweza kuzitenganisha hizi taka. Tukatoa semina kuanzia maeneo ya Kimara, Baruti mpaka Korogwe. Tuna takribani nyumba 200 ambazo tunapita kuchukua taka kila Jumatano na Jumamosi.
Hatua ya kwanza, tunatoa mayai katika neti au katika taka ili tuweze kupata funza. Mayai haya yanachukua siku wastani wa siku 2 mpaka 4 hadi 6 kulingana na mazingira ili tuweze kupata vifaranga vya funza kama vinavyoonekana hapa. Baada ya siku 4 hadi 6 za vifaranga kutotolewa, tunachukua vifaranga hawa tunawaingiza kwenye taka. Taka hizo ni zile ambazo zilikuwa zimekusanywa awali zikatenganishwa, tukabaki na taka hai ambazo zilisagwa. Na baada ya hapo tunawalisha vifaranga wetu wa funza kwa muda wa siku 14 mpaka kupata funza wakubwa kama wanavyoonekana. Na baada ya siku 14 tunachokifanya, tunatenganisha funza wetu pamoja na takataka ambazo zimeshachakatwa. Kwa hiyo hizo taka zinazobaki zimechakatwa zinatumika kama mbolea hai kwa watu wanaofanya kilimo hai, na funza ambao wana siku 14 kama wanaonekana huwa wanatumika kama chakula. Sasa kuna namna mbili za kuwalisha. Ya kwanza unaweza ukawalisha wakiwa kama hai, au njia ya pili unaweza ukawalisha wakiwa wamekaushwa kama hivi. Ila kwa mtu ambaye anafanyia nyumbani kwake, anachakata taka zake mwenyewe, anaweza akalisha wakiwa wazima. Na kwa mtu ambaye labda anafanya scale kubwa, anaweza akakausha akahifadhi kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Sasa ili tuweze kuwa na mzunguko kamili wa kwamba kila siku taka zinakuja, kila siku unafanya shughuli zako za kukusanya mayai, kuangoa vifaranga, inabidi uwe na mzunguko wa nzi. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, kunakuwa tunakusanya mayai, tunakuwa na vifaranga, vifaranga wanalishwa wanakuwa funza kwa muda wa siku 14, ila tunawacha mpaka siku ya 21 ili tuweze kupata mzunguko kamili. Siku ya 21 tunapata prepupa au mabuu, na siku ya 25 tunapata mabuu kamili kama wanavyoonekana, wanakuwa kama waliokufa ila ni weusi. Kwa hiyo mabuu hawa tunawarudisha kwenye neti kwa ajili ya kupata nzi wengine na tuweze kupata mayai mengine kwa ajili ya kukamilisha mzunguko. Mbolea iliyokuwa imechakatwa na kwa ajili ya kutumika kwenye kilimo hai ni kama hii, ambapo inatumika na watu wengi. Kwa mfano watu wanaolima kwenye maua, watu wanaolima mboga ambazo hawahitaji mambolea ya viwandani wanaweza kutumia mbolea hizi. Na kikawaida kutoka hatua ya yai mpaka hatua ya nzi, nzi huwa anachukua siku wa wastani siku 35 mpaka siku 40 kulingana na mazingira, aina ya chakula alichokula, toka mpaka kufikia hatima ya maisha yake. Na nzi mmoja huweza kutoa mayai ya wastani 200 mpaka 900 kulingana na sababu nilizotaja juu kwamba ni chakula, mazingira, maji na vitu kama hivyo nilivyotaja.
Tuna bidhaa zetu kuu mbili. Bidhaa ya kwanza ni hawa lava na bidhaa yetu ya pili ni mbolea. Bidhaa yetu ya kwanza kama walivyotangulia wazungumzaji ni kwamba tunakwenda kuipeleka kwa mifugo kama kuku, samaki, bata na wanyama wengine wanaofugwa. Lakini bidhaa yetu ya pili sasa ambayo ni mbolea tunakwenda kuitumia katika kilimo. Unaweza ukaona tuna mmea huu. Kuna watu wengi ambao wanaamua kufanya gardening majumbani mwao.
Hii mbolea ambayo tunaizalisha hapa ni mbolea bora kabisa. Lakini kuna wale watu ambao wanafanya kilimo hai, kilimo cha mboga mboga, kilimo cha mahindi, ni mbolea nzuri kabisa. Mpaka sasa tuna uzalishaji wa kilo mpaka 100 kwa wiki, ambapo mpaka sasa tumefanikiwa kuwafikia wateja zaidi ya 50 ambao wamekwenda kununua hawa lava kwa ajili ya kulisha mifugo yao, lakini wamekwenda kununua mbolea hii kwa ajili ya matumizi ya kilimo. Tunatumia njia tofauti tofauti kuwafikia wateja wetu. Njia ya kwanza tunafanya farm visit, ambapo tunakwenda kuwatembelea wateja ambao ni wafugaji na wakulima, na tunakwenda kuwaelezea namna gani ni muhimu kutumia hawa lava badala ya vyakula vingine. Lakini njia ya pili tunatumia mitandao ya kijamii katika kujitangaza. Instagram tunapatikana kama @WasteProteintech. Tukienda kwenye Facebook tunapatikana kama Waste to Compost, na hizo ndo njia kuu za kimtandao. Lakini pia tunagawa vipeperushi kama nilivyosema awali kwa watu ambao tunakuwa tunawakuta wanafanya shughuli hizi za kilimo.
Napenda kutumia fursa hii kuwashauri vijana hasa wa Kitanzania wasikae au wasibweteke kuhusu kutegemea ajira, kupata ajira, kuajiriwa. Wanaweza kutumia akili zao au ubunifu ambao unaweza ukawapatia kipato na kuwaboreshea maisha yao. Kwa mfano mimi timu ambayo ninayo, mimi ni mwanasheria, kuna mwingine ambaye ni mtu amesomea mambo ya kodi, mwingine kasomea sheria pia, na kuna mwingine wa mambo ya uhusiano na samaki. Wote tuna professional za tofauti, lakini tumeweza kukutana na kuja na ubunifu ambao utaenda kutupelekea kupata faida bila kukaa kusubiria ajira au kuajiriwa.
Kwa hiyo tumieni vyombo vya habari, tumieni maonesho mbalimbali kwenda kuonesha Watanzania na hasa vijana mambo haya. Matumizi bora ya taka kwa shughuli mbalimbali pia nimekwisha kuyasemea, kama ni kuandaa chakula cha samaki, kama ni kwa ajili ya mbolea na kadhalika. Ni fursa kubwa. Kwa hiyo yanapokuwepo maonesho, whether ni Makisatu au ni Nane Nane ya wakulima, muende kule mkaonyeshe ubunifu wenu huo.
Napenda kuchukua fursa hii kuishukuru serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuweza kunipa nafasi ya kushiriki mashindano ya kitaifa sayansi, teknolojia na ubunifu inajulikana kama Makisatu ya mwaka 2022, ambapo niliweza kushiriki na kufika fainali na kuwa mshindi wa tatu kwenye kitengo kwenye grupu la vyuo vikuu, na baada ya hapo nikaweza kupata ufadhili kupitia COSTECH wa shilingi milioni 36 ambayo imepelekea kwenye kubiasharisha ubunifu wangu.